Kwani ni nini kinachofanyika? Wewe unasimama hapa na maiki, halafu kule ameweka nyimbo na wewe unaimba hauna maiki hapa, halafu zile sauti zinaenda na wewe huko umekomaa kwa chama. Huyu anayeweka huu wimbo anawafanya waimbaji kuwa wajinga. Nisikilizeni vizuri. Unajua wakati mwingine tunafanywa mambo ya ovyo na hatuelewi. Hivyo wamekuja waimbaji hapa, wewe unaweka ule wimbo na ule wimbo una maneno kabisa, sauti yake, na hawa watu wa Mungu wameweka maiki pale, wamejipanga kama kwaya wanaimba. Wajinga. Hivi nani anaturoga hivyo? Nani anaturoga? Si ungeacha tu uweke hiyo unayoweka kwenye nani, halafu hawa wakakae. Kwa nini unawasumbua waje hapa mbele na umeweka ile backup yao ya wimbo? Unawaleta hapa mbele kufanya nini kama sio kuwafanya hawa kuwa sanamu? Wana haja gani ya kuja hapa kama wimbo umerekodiwa na una play, umeweka kwenye kinanda, umeweka kwenye flash, una play yote, halafu watu wako hapo nao wamekomaa kuimba, kumbe ni ile. Na saa nyingine zinawaaibisha, wanashangaa umeme unakata. Ndio unajua kumbe hao wote ni zumbukuku, mbumbumbu, wazungu wale ndio walikuwa wanaimba hapa. Na ninyi waimbaji msikubali kitu cha namna hiyo. Sauti lazima zitoke kwa watu walio hai. Vinginevyo tunakuwa wajinga wote. Na unamwambia mwalimu acha huu ujinga, na anasema utaniona. Kwa kuwa yeye ameshakuwa mjinga, anataka afanye waimbaji wote kuwa wajinga. Uzuri sio nini? Ni wale ambao hawajaji. Mimi ninaona vile hata kwenye mkutano yetu wana play hiyo kitu, ninaumia moyoni. Kwa nini tunafanya hivyo? Mikutano yetu ina mikubwa inapofanyika, zinakuja kwaya inachezwa pale nani, watu wa Mungu wamesimama pale hawana maiki, lakini wimbo unasikika mpaka Kongo. Ni usanii. Foolishness. Mnawafanya hawa kuwa masanamu hawa. Nawaambieni huu ukoko, huu ukoko, ukoko, ukoka. Ni vitu vya aibu kweli kweli. Watu walio hai wako hapa mbele, halafu mnaamua kuwafanya kuwa wafu kwa sababu tu ya interest zenu. Kwa nini hao watu wasifanye mazoezi, waimbe, washike mic? Ndio maana, kwa nini? Ndio maana tunajifunza muziki.